Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina watoto wa ufalme. Nataka amani yenu, nataka amani yenu, nataka amani yenu. Amani itawale kanisa lote, amani, amani, amani. Amani, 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 amani. Sema amina kanisa langu jemedari wote. Huyo ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa na kuinuliwa. Huyo ndiye Mungu anayestahili kutumikiwa kwa ujasiri wote. Sema amina kanisa pale. Sio miungu, sio miungu, Mungu akiunguruma kwenye msitu, msitu unanyamaza nini? Zile mbweha mbweha zote zinanyamaza nini? Kimya. Simba ameunguruma msituni. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Simama. Sema amina mwana mfalme. Mwache Mungu aitwe Mungu. Ufalme wa Mungu umeingia duniani. Nani atarudisha nyuma? Ufalme wa Mungu umetinga katikati ya uso wa dunia. Sema amina mwanangu unipendaye. Ufalme, ufalme, ufalme. Ufalme, ufalme, ufalme umetinga duniani. Hakuna mwenye kusimama na kuzima. Huu ni ufalme wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndilo jina. Mungu ndiye anayeponya kazi ya wanadamu hapa. Mungu ndiye anawapa wanadamu pumziko. Mungu ndiye anawapa watu amani. Anayewasaidia ni Mungu, sio mwanadamu. Anayewapa amani mlionao ni Mungu, si mwanadamu. Anayewaponya magonjwa ni Mungu, si mwanadamu. Na Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Unapokwenda kwa Mungu unakwenda kwa mwanadamu aliyebeba Mungu, na shida yako inanyamazishwa. Aliyenyamazisha mwanadamu yule ina kwake, aliyenyamazisha shida ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa na mimi napotambulisha, siwezi nikatambulisha mwili, natambulisha Mungu anayefanya kazi, anayekuponya wewe uliye mgeni, anayekufanya ucheke, anayekufanya wewe na amani, anayekuondolea majonzi, anayekuondolea misiba ni Mungu ndani ya kifua cha mtu. Sasa wewe ukisema kwamba anajiita Mungu, nitakushangaza. Mungu ndiye anayetenda na lazima atambulishwe katikati ya wanadamu ili apate fursa ya kuwaponya wanadamu. Sema amina wanafalme Zumaridi. Hilo ndilo jina la kazi. Sasa Mungu gani anacheza katikati ya madhabahu? Wewe kucheza kulianzia mbinguni. Kama hujui wewe, sasa anza kujifunza hapa kwangu leo. Sema amina mwana mfalme. Kulicheza kulianzia wapi? Juu. Watakatifu wanamsifu Mungu, watakatifu na malaika wanamwimbia Mungu kwa kucheza. Na miziki hii imeanzia juu katika ufalme. Hii ni feki. Miziki iliyoko mbinguni ikishuka hapa, watu mpaka mtazimia huku mtacheza, utajikuta huko mbinguni kwa mziki wa kimbingu. Kisikia Mungu akiyafungua masikio yako ya roho ya usikie mziki wa mbinguni. Huu ni mfano wa mziki. Utacheza mpaka utajikuta kwa mbinguni, kwenye lango la mbinguni. Mwili huku unaachwa, roho anaingia anacheza, mnapishana, roho unapeleka juu kupitia muziki. Na staili zote zinaanzia mbinguni, za Kikongo zipo, za Uingereza, za Kichina, Zote zimeanzia juu katika ufalme. Sema amen na kanisa pale. Ndivyo ilivyo. Simama kiume. Mkanda nimekufunga leo. Wewe una neema. Yesu alikatika katika watu wengi, hamna hapakuwa na mkanda. Kwa Musa walikufa, kwa Ayubu, kwa Ayubu walikufa, wakamwacha Mungu seke seke, wakashindwa, wakateketea. Ayubu akabaki peke yake, na mke yake nikamwambia, wewe mkufuru Mungu ufe. Mungu gani asiyekuokoa katika shida kama hii? Simuache Mungu ufe. Mungu akamwambia siwezi nikamwacha Mungu kisha majaribu. Kwa hiyo wa Ayubu walikufa kwa sababu ya vita. Wa Musa waliteketea kwa sababu ya majaribu. Wa Nuhu wakateketea kwa sababu ya majaribu, wakamwacha Mungu. Lutu, watu wa Lutu si imeandikwa, waligeuka wakamwacha Mungu ndani ya Lutu. Mapito, mikiki mikiki, wakashinda kuistahimili, wakamwacha Lutu. Umeona? Kwa Kristo napo walimwacha. Umeona? Kwa mitume waliwaacha mitume mikiki mikiki. Kwa ZumaridiNews, na kama nitakuvuta mpaka nitakufikisha kwenye kusudi la Mungu. Fika tu. Utafika tu. Leo umepigwa mkanda siridi. Umefungwa. Akija mchana kali mkanda linafyatuka ndani yako, inampiga. Ninamwambia fyatuka. Sema bila tena Bwana ufalme. Sasa hivi akithubutu kama ni mjaribu mwana wa Zumaridi atakutana mkanda. Nitamfunga shingo mpaka anajikuta uko down. Nitamning'iniza. Sema amina. Mimi ni mlezi mzuri, mlezi anayejali watoto na kuwakinga na mabaya, sio mlezi anayejali watoto kazi yake kutafuta sadaka tu. Mimi ni mlezi ambaye nakulinda na kukinga na mabaya, na maana mabaya yanakuja katika roho, wewe uyaone. Kwa na mimi ninakukinga katika roho. Tuone sasa kati ya shetani na Mungu nani mjanja kwa kondoo zake zilizoniamini. Sema amina, wanaofahamu Zumaridi. Simameni kabisa. Kaya mambo yajaanzia kwa mfano. Siku zote Mungu anainua mwanadamu mmoja kutetea taifa au dunia. Wanawaambia, kwa hiyo Zumaridi pekee yake ndiye dunia nzima? Ndio. Wajibu kabisa ndio hivyo. Ilivyo. Sema amina bwana mfalme. Ndivyo ilivyo, ni mmoja. Mungu anainuaga mtu mmoja kutetea wanadamu. Kwa kupigwa kwake dunia inapata ukombozi. Mmoja tu, sio wawili. Sasa wengine inakuwaje? Ndivyo ilivyoandikia mstari. Majibu unayo. Point zero. Sema amina bwana mfalme. Kuna aina mbili za wageni. Kuna mliokuja kunichunguza, mimi ndio mfalme mwenye ujasiri mkubwa wa ajabu wa kutikisa mpaka watu mpaka watetemeka. Sema amina bwana mfalme. Mungu anainuaga mwanadamu mmoja tu, kisha anakaa ndani ya mwanadamu huyo kutetea wanadamu, kuwatetea wanadamu wengine waipate kweli ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu mmoja anazaa watoto wa kiroho, anawagawia mamlaka ya kwenda kuchunga na kuwafungua wengine. Sema amina bwana mfalme. Sasa yule mmoja aliyeteuliwa na kuvika ile mamlaka, wanadamu sasa wanajipanga kumzimisha, wanajipanga kumzimisha, wanakaa vikao na vikao kutaka kuzimisha ile nguvu ambayo imeingia duniani kusaidia wanadamu. Kati ya Mungu na mwanadamu nani mkubwa? Unaweza ukamkaa kikao Mungu na ukafaulu, mwisho wa siku ni aibu. Na kila wanapokaa vikao, yupo mmoja tu ananyanyuka anatetea, ambaye anaingiliwa na roho, anasimama anatetea. Na ndivyo ilivyokuwa kwa watumishi waliomaliza kazi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Bila kupingwa agano halitaenda. Nikwambie, Lazima liwe na upinzani kisha inasonga mbele. Lisipokuwa na upinzani hakuna ushindi utakaotokea. Tunatafuta ushindi, lazima ushindani utokee ili wanadamu waje waaibike waliovaa njuga kutaka kumsibisha Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Naomba nisome kitabu cha Yohana 11:47 tuone kwa Yesu ilikuwaje, kisha nikulete kwangu. Soma mtumishi wa Mungu, naomba tusikilize. Huyu ni Yesu, nataka nikuonyeshe alikopitia, kisha ujifunze. Ndio kumbe alipopitia Yesu ndipo Zumaridi anapopitia, sababu Yesu na Zumaridi ni kitu hiki. Ni Mungu alimtumia na mimi ni Mungu ananitumia. Kwa hiyo vita vyetu vinaoana. Sikiza sasa, Yohana 11 mstari wa 47.
Amen.
Soma.
Nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wangu.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wamekaa kikao na ndio vikao leo vinaendelea vya kumjadili mfalme Zumaridi. Kumbe vikao vilianza tangu mwanzo. Hawa walikuwa ni Mafarisayo pamoja na wafalme, walikaa vikao kwa habari ya kujadili nguvu ya Mungu ndani ya Kristo. Nisikilize kwa makini. Ukinipata hapa hautateteleka wala kuyumbishwa na mtu yoyote. Sema amina, mwana mfalme. Walikaa vikao kwa habari ya kuipinga nguvu ya Mungu iliyoingia duniani kuwasaidia wanadamu ndani ya kifua cha Kristo Yesu. Wakakaa. Unaposikia makuhani ni viongozi wa dini waliokuwa hawana nguvu ya Mungu ndani, hawana mamlaka. Mungu hajawatokea wala kuwatuma kwa habari ya kuchunga wanadamu wapeleka mbinguni. Walipomuona Kristo sasa, nguvu mpya imedumbukia duniani. Walipoiona ile nguvu wakasema, tufanye nini? Huyu mtu angalia anavyofanya ishara, watu wanazidi kumwamini kwa ishara azifanyazo. Tufanye nini watu wasimwamini? Tumpige vita huyu, kwa maana tayari nguvu alionayo inaonyesha ishara, watu pia wanapona na watu wanazidi kuongezeka kumwamini. Sasa tufanyeje ili kusudi wasimwamini? Wanatafuta solution ya kumpinga Kristo ili mafundisho yake na ishara zake na miujiza yake isienee, watu wasimwamini. Nikija sasa kwangu ndivyo ilivyo. Wanasema huyu tumfanye nini? Hiyo nguvu iliyoko, hizo ishara, na watu wanapona na wanaonyesha YouTube uponyaji wa live, tufanyeje? Huyu atazidi kuaminiwa. Naona sasa kwa Yesu alisema hayo, na kwangu wanasema hayo. Wanakaa vikao na makuhani, wanakaa vikao na wafalme. Sema mimi na mwana mfalme. Wanakaa na wafalme, wanakaa na makuhani, kwa maana wale wafalme na hao pia wana nguvu za giza, makuhani wana nguvu za giza. Kwa hiyo ule ufalme wa Mungu ulivyokuja ukapiga kule kwa wafalme, ukapiga kwa Mafarisayo, wakawa wanakutana, wanakaa kikao kuipinga nguvu ya Mungu, kwa sababu na wao wafalme wanatumia uganga, wanatumia uchawi. Ile nguvu ikaja inakuja inazima ule ufalme wao. Kwa wakaungana wakawa kitu kimoja, wafalme na viongozi wa dini, kwa habari ya kumpinga Yesu, kwa sababu wote wawili walikuwa wamevaa nguvu za giza. Sema amina.
Amen.
Ndivyo ilivyo sasa leo. Wafalme wa leo na makuhani, viongozi wa dini wa leo, wote wana ufalme wa giza ndani. Sasa imekuja nuru, na hiyo nuru aliyeivaa ni mfalme Zumaridi, na hiyo nuru inaonyesha uponyaji wa live.
Live live, sio logologo. Sasa wanapoona yale mashuhuda, mara mtu ana madonda, mtu madonda amekauka, mtu labda ana HIV, mtu anasipuka kadi anaionyesha, mtu ana kisukari kadi anaonyesha, mtu alikuwa na kansa na kadi ya kansa anaonyesha. Sasa hayo wanapoyaona, wanasema kwenye vikao vyao, huyu anazidi kuaminiwa, tufanye mpango ili tumzime. Hapazimiki mtu, mnazidi kumtangaza Mungu. Sema mtumishi wa Mungu, soma.
Amen. Mtu mmoja miongoni mwao. Amina. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi.
Wakuu sasa wakaanza kuuliza kwenye mabaraza. Jamani, ule waraka uliotumwa ulikuwa kwenye baraza au ulikuwa sio kwenye baraza? Sasa unaona? Na hizo baraza na maaskofu walikuwemo, wachungaji walikuwemo. Wakatumia sasa ile jamaa hiyo, wakasema huyu atatikisika akisikia amesema hivi huyu. Kumbe unautikisa mzinga wa nyuki. Unatikisa mzinga wa nyuki utakuuma. Ngoja nijaribu mimi kwa sababu ni mnani. Hakuna. Kwa Mungu wewe teka. Kaa chini, sikiza mafundisho. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews. Hebu ndio mstari.
Amen. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Tunafanya nini? Kwa hiyo wanaamini kabisa ndani yake huyu mtu ana Mungu. Kwa sababu wao wana uchawi. Wakimdabiri huyu uchawi hana, wanakutana nguvu nyingine. Sasa wanaanza kukaa kikao kwa habari ya kuzimisha kwamba huyu mtu wanazidi kumwamini. Tunafanya nini? Ndivyo ilivyo sasa kule. Huyu ZumaridiNews anazidi kuaminiwa. Tunafanya nini jamani? Tunakwenda kuumbuka. Yaani hilo pigieni mstari. Kuumbuka ni lazima. Mungu ameingia dunia, lazima muumbuke. Yaani kuumbuka ni lazima. ZumaridiNews profession from Jerusalem.
Amen.
Nyinyi ma professional hapa. Professional nani nini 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 wa duniani? Professional. Professional. Kutoka juu katika ufalme mbinguni. Sasa nani awezaye kutikisa nguzo ambayo imeanzia juu? Nani awezaye kutikisa nguzo iliyoanzia juu? Anaweza akaing'oa? Imeanzia juu. Kama ningeanzia chini ningeling'oa. Sasa ufalme unaotenda kazi leo umeanzia juu. Nani atautikisa? Jipangeni kutikisa kama mtaweza. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini na mahali petu na taifa letu pataondolewa.
Tukimwacha hivi akiendelea kutangaza habari za jina hilo la Yesu, sa kipindi hicho la Yesu, ataaminiwa, atazidi kuaminiwa na watu watatuondolea mahali petu. Mahali petu watu wanaowadanganya Yesu anaweza, wakati ndani yao Yesu hayumo. Sasa wanaogopa kuondolewa watu wao wanaoabudu, kugeuka kama wewe ulivyoondoka ukakaa kwa ZumaridiNews. Kama uliyekaa hapo ulikuwa na imani haijakuridhisha, haijakutosheleza, ukachopoka. Sasa wanaogopa watu kuwahama, maana wananyang'anya tonge kwenye mdomo. Sasa wanaanza kuinua vita kutaka kuipinga nguvu ya Mungu isienee duniani. Na kwa Yesu ndivyo ilivyokuwa. Walikuwa wanaipinga, wanasema huyu mtu kupitia hizi ishara watu watamwamini. Sasa na nyie simfanye ishara muaminiwe, si mna Mungu? Fanyeni ishara muaminiwe. Watu wamechoka na maneno ya kwenye mdomo, au unasema uongo? Watu wamechoka na maneno ya mdomoni, watu wanataka ishara. Kwa kipindi cha Yesu walipanga kumzimisha kwa sababu ya ishara zilizokuwa zinaonekana kipindi cha Kristo. Hasa kuangalia mimi ni ishara ngapi?
Mtu namtamkia anakuwa kipofu, mtu namtamkia anakuwa kilema, mtu namtamkia anakuwa na paralysis, mtu naweza nikamtamkia mgongo nikauvunja yaani nikauvunja mgongo kwa tamko akavunjika mgongo. Kwa tamko tu navunja mgongo, mgongo unavunjika na kuwa hivi. Naunganisha, mtu anaunganishwa kwa tamko. Mtu naweza nikamtamkia tu na kamata tumbo lako na kamatwa pale, zote ni ishara. Natamka, naunganisha vichwa, vichwa vinaungana vinagandana hivi, na yote ni maishara. Sasa na kwa Yesu unasema kupitia ishara hizi watu wanazidi kumwamini. Watu watatukimbia, wataenda kwenye ishara, kwa sababu sisi ishara hatuna. Tufanyeje? Huyu mtu tufanyeje? Wanakaa vikao, wanakaa mpaka usiku, wanamjadili Kristo kipindi kile. Walikuwa wanakaa mavikao na mavikao, wanamsumbua mwana wa Mungu, wanasumbua uungu wa Mungu ndani ya Kristo. Na ndivyo leo ilivyo. Watamwamini watu wanazidi na wanazidi kweli. Maana nilianza na familia 4. Leo na 2000 kasoro watu hapa. Nikiwaita wote 3000 wanafika. Kama vile Bwana mfalme. Na nilianza na familia za watu wa familia 4. Sasa leo nina familia ngapi? Nilianza familia mama Yakuti, familia mama Daudi, familia ya mama Wini na familia ya nani si 4. Familia 4. Leo kuna familia ngapi? Nikitaja tu mstari hapo. Mpaka kwa Deo ni familia ngapi hizo? Wadeo namba 1 familia ya kwanza, ya pili Dokta, ya tatu Yeremia, ya nne huyo nani mwenye miwani, ya tano mzee Mashiba, ya sita huyo hapa, ya saba mzee Po, ya nane mtumishi wa Mungu, ya tisa hawa tu familia 9. Na nilianza na familia 4. Ina maana familia ya za watu 4 imezaa wote waliokaa. Ni familia ngapi hizo? Sema amina Bwana Mfalme Ismail. Kwamba wanazidi kumwamini kweli, watazidi kuniamini kwa sababu matendo yanaonesha, yanaonekana live live. Sema amina Bwana Mfalme. Haya mambo hayajaanzia kwa mfalme. Angalia, hiki ni kitabu, ni Biblia miaka 2000 iliyopita. Walimkalia vikao Kristo kwamba kupitia ishara hizi watu tazidi kumwamini. Tumpigeni marufuku huyu, tumuue, tumwanzishie zari ili kusudi atetereke, aogope, aache kutumika. Yesu kwangu mimi, inua zari lolote, niko tayari. Sema amina Bwana Mfalme. Zari lolote nyanyua, katika roho niko hivi, niko vizuri, niko gado, miaka midogo. Ujasiri uliopo hapa hata mtu wa miaka 100 hana. Hana. Soma mtumishi wa Mungu, tumalizie pale.
Amen. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia.
Mtu mmoja Kayafa, kuhani, aliyekuwa kuhani, aliujua ufalme, akatamka, na yeye zote yeye ndiye alitamka pale. Akawaambia miongoni mwa kikao, sikiliza wewe unayenikalia kikao mimi. Sikiliza wewe unayepanga kunizimisha mimi. Sikiliza wewe unayepanga mipango mingi, unakaa vikao usiku na mchana, unakuna mpaka kichwa, unatafakari utanizimishaje, utaniangushaje. Sasa dawa yako hii hapa. Sikiliza hapa, Farisayo.
Amen.
Sema mimi na mwana mfalme.
Amen.
Akawaambia huyo Kayafa. Kayafa akainua mkono akasema, naomba niseme katikati ya kikao. Kayafa akasimama katikati ya kikao cha Mafarisayo na wafalme, akasemaje?
Akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala alisiangamie taifa zima.
Sema mimi na mwana mfalme. Akasimama Roho wa Mungu ndani yake akasema, ninyi hamuelewi kama yafaa mtu mmoja afe ili siangamie taifa lote, yani ajitoe kufa kimwili, yani ajitoe mwanga kwa habari ya kutetea taifa. Ninyi hamuelewi? Kayafa anawaambia kwa Lakini mtu anayetakiwa akomboe dunia nzima ni huyu.
Mmoja.
Ni huyu watumishi, tuelewane. Msiseme kwamba huyu mama anajiinua, anasema dunia nzima ni yeye, kwa makanisa mengine yale Mungu. Sikiliza hapa. Yesu alikuta makanisa duniani. Yesu alikuta wafalme duniani. Yesu alikuta masinagogi duniani. Watu wanaambiwa Ibrahimu anaweza, wakati Ibrahimu hawamuoni. Watu wanaambiwa Musa anaweza, wakati Musa hamuoni. Watu wanaambiwa nani nani anaweza, wakati na nani hayupo, haonekani. Ndivyo ilivyo leo. Watu wanaambiwa Yesu anaweza, wakati Yesu hayupo. Musa anaweza, wakati Musa hayupo. Habakuki anaweza, wakati Habakuki hayupo. Ndivyo ilivyokuwa kipindi kile, kipindi cha Yesu. Wanasema Yesu, wanasema Musa anaweza, wakati wapo katika kizazi kingine. Ibrahimu anaweza, wakati Ibrahimu hayupo wala hawajamkuta tena. Ibrahimu alikuwa ni uzao wa kwanza kwanza huko. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Wakampinga Kristo, wakang'ang'ania majina yaliyomaliza kazi, wakaipinga imani ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Wanaangalia majina ambayo yamemaliza kazi. Ndivyo leo ilivyo, wanang'ang'ania Kristo wakati Yesu ameshamaliza kazi ya Bwana Mungu. Mungu amemleta mtumishi wake mfalme, wanasema ni pepo, wanaanza kupanga mipango, huo ni uchawi. Sema amina, mwana mfalme.
Amen.
Huo ni nini utumishi wa Baba?
Uchawi.
Uchawi. Wanalikataa jina lenye moto, maana inaunguza ufalme wao. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Alikuwa kuhani mwaka ule, maana yeye alikuwa anajua. Alipambana na Yesu mpaka akachoka. Matokeo yake akawaambia, mimi nilikuwa kuhani miaka ile, na hata mimi nilipambana naye, lakini sikuweza. Akachoka, akang'amua kwamba ndani ya huyu kuna ufalme wa Mungu. Akawa anawaambia wale wenzie, jamani, mwacheni, mwacheni. Hivi ninyi mtambui kwamba anatakiwa mtu mmoja aangamie kwa wengine? Mtu mmoja anatakiwa asumbuliwe, anyanyaswe, ainukiwe, atukanwe, asiakiwe kwa habari ya kuokoa wengine. Anawaambia sasa, ndivyo ilivyo sasa mwanadamu hata leo. Mtu mmoja anatakiwa asimame kidedea kwa habari ya kuwaokoa wengine. Asipoweka msingi, wale wengine wote wanateketea. Mtu huyu tu mmoja ndio anayeonyesha ushupavu, ameitwa na Mungu, ufalme wa Mungu umekaa ndani yake. Kwa hiyo anasimama kuwapigania, sio kufa kibinadamu, hapana. Sio kifo cha kimwili kama mtu afe kabisa azikwe ili wengine wapone, hapana. Ile kusumbuliwa mara mitandaoni, mara waraka na kanyaga watu, mara nini, mara nini. Sema amina, mwana mfalme. Hiyo ndiyo kusumbuliwa kwa ajili ya wengine. Matusi, huyu mama hivi na hivi, hata mengine unakuwa kuyasema madhabahuni ni matusi ya nguoni kabisa, yanavyotukanwa ZumaridiNews, matusi ya nguoni, lakini yote ninayabeba ili nikuokoe wewe. Yote ninayavaa nikufikishe kwenye kusudi la Mungu wewe.
Amen.
Unaona? Yote nayabeba ili nikufikishe katika baraka za Mungu, nikufikishe kwenye utukufu na kupigania mpaka nihakikishe kwamba umevuka. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews.
Amen.
Kwa Yesu alipambana kuwaokoa wengine. Kuhani akasema kabisa, akawaambia jamani, inatakiwa mtu mmoja ndio apiganie watu wengi. Sasa inakuwa tunakuwa tunamponda tu huyu jamani. Hivi ninyi hamna taarifa, hamuelewi kama mtu mmoja anapaswa ajitoe wengine wapone? Huyu amejitoa ili watu wengine wapone, wamuone Mungu. Na mimi leo ZumaridiNews nimejitoa kwa lolote, kwa chochote, ili watu wengine wapate haki yao kutoka kwa Mungu Baba. Lazima niwasimamie mimi ZumaridiNews ili mpate haki zenu.
Amen.
Lakini nikitetemeka eti nisikie fulani fulani eti niogope. Nafikiri tuangusha watoto wangu nyinyi. Nikitetemeka mimi kanisa limekufa. Wote mmeliwa. Mapepo yatawapiga. Wachawi watawala nyama kwa sababu nimetishwa nikatishika. Sasa nimetisha mimi nikatisha zaidi.
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen. Alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Wote, sio kwa ajili ya taifa moja tu, kwa ajili ya dunia. Amekubali kudhalilishwa dunia ipate ukombozi. Yesu huyo alikubali kudhalilishwa ili awakusanye wana wa Mungu wawe kitu kimoja, pasipo kupingwa na kusimama hautawakomboa wanadamu. Wanadamu hawawezi kupata haki yao. Haki yao imekamatwa na shetani. Huyo alikuwa ni Yesu. Alipingwa na viongozi wa dini. Waliompinga Yesu sio waganga. Waliompinga Yesu sio mapagani, sio wapagani wale ambao hawana kweli ya Mungu ndani. Hawa hawakuwa na haja na Yesu kwa sababu hata kusali walikuwa hawajui. Waliompinga Yesu sio wapagani. Hata leo wanaonipinga mimi sio wapagani, sio wapagani. Wananipinga mimi ni wale wanajifanya kwamba wanajua maandiko.
Amen.
Wanawanywesha sumu na kondoo ambao wako chini yao. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme zamani. Kwa hiyo huyu aliongea vyema kwamba yapaswa mtu mmoja ajitoe kuokoa wengine, kukusanya kundi moja, kulikusanya kundi, watoto wa Mungu wote waliopotea wakusanywe wawe kitu kimoja. Aliyekusanya ni huyu. Mnanisikia watumishi wa Baba? Yesu alikuwa wangapi?
Mmoja.
Katika dunia Yesu alikuwa wangapi?
Mmoja.
Na alikuja kuokoa dunia au kitongoji au ukoo au wilaya?
Dunia.
Alikuwa wawili, alikuwa watatu?
Mmoja.
Sasa alikuwa mmoja. Ndivyo ilivyo desturi na kanuni ya Mungu. Mungu anainua mmoja tu, anaokoa wengine. Yule mmoja ananyanyukiwa, anakuwa na vita ya hali ya juu, anainukiwa, anasumbuliwa kwa habari ya ule ufalme wa Mungu uliomo ndani yake, ili upingwe, ili uzimishwe, watu wasipate ukombozi. Sasa mimi ni jasiri zaidi ya Yesu. Sema mimi na Bwana mfalme, mimi ni jasiri zaidi ya Yesu. Yesu yeye katika kutembea kwake alikuwa anaanguka. Alikuwa akipata makashikashi anatulia kwanza nyumbani, anaacha kufanya kazi ya Mungu. Anakipata kama anatulia tena, anaingia makanisani kwao, anajifanya anaabudu. Mimi haingii mtu kanisa lolote. Haingii. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews. Sema amen. Kwa hiyo mtu mmoja anajitoa. ZumaridiNews leo amejitoa. Alipokanyagia Yesu ndio ZumaridiNews anapokanyagia hapo hapo. Nimejitoa muhanga ili ulimwengu wote upate kuokolewa. Dunia yote mgeukie Mungu wa kweli. Dunia nzima watoto wa Mungu wote warudi sehemu walikotoka. Na ndio maana nimejipanga kisawasawa. Niko vizuri katika roho mpaka mwili. Kwa habari ya kutetea dunia yote igeuke, imgeukie Mungu wa kweli, waabudu kitu kinachofahamika. Malizia mtumishi wa Mungu kaka.
Tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Tangu siku ile wakafanya shauri la kumwangamiza. Umeona kwenye kikao. Bado yule baba aliwaambia, jamani, yafaa mtu mmoja ateketee kwa habari ya watu wengine. Lakini bado akapingana naye, wakapanga sasa vita vya kumteketeza. Lakini kwa sababu alikuwa na Mungu ndani, alikomea kuyumbayumba tu, lakini kusudi la Mungu lilifika.
Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Ndivyo ilivyo sasa hata leo mimi. Wanapanga shauri la kuniteketeza. Kisa naponya, kisa watu wanakuja wanapona, zile ishara sasa wanazoziona YouTube ndio wanainua vita vya kutaka kuzimisha nguvu ya Mungu iliyokuja kuwaweka wanadamu huru walioteseka miaka mingi. Mtoto wa Rebeka ameteseka miaka 16. Mtoto wa Rebeka miaka 16. Haya, huyu baba miaka 20, huyu hapa ni miaka 20 na hiyo miguu miaka 20 alinisimulia alivyokuja hapa akapona, akaenda akarudia tena ugonjwa miaka 20. Haya, yule wa Uganda na yeye ameteseka miaka 20. Haya, Olivia aliyekufa kabisa akafufuka yule miaka 10. Unaona? Haya, tunakuja huyu nani aliyekuwa ametepeta miguu hivi, yule wa kiume Andrew, miaka 7 anateseka, miaka 7 hatembei, hali hatembei, anabebwa na kusimama 7 miaka. Anaona wengine miaka 5, miaka 2, miaka 3, mwaka mmoja, miaka mingapi? Yule mtoto wa huyu wa Singida miaka 2. Unaona? Sasa hao wote wameponywa na Mungu ndani ya wengine miezi 2. Mtoto wa Rebeka alipona ndani ya mwaka mmoja na kitu, ngozi ikasoftika mwaka mmoja tu. Na sema mimi na mwana mfano. Sasa hizo ishara hizo si zipo YouTube. Sasa wanapokuwa wanawaangalia wale watu walioteseka miaka 20, miaka 7, miaka 2, miaka 5, miaka ngapi wamepona. Sasa zile ishara wanapoziangalia katikati ya vyombo vya habari ndivyo vinavyozidi kuwachanganya. Hivi nafikiri mimi watumishi wa Baba ningelikuwa sina nguvu ya Mungu yoyote, ningelikuwa watu hawaponi, nani angenifuatilia? Nani angenisakama mimi? Ningelikuwa nimepoa kama wao walivyopoa. Hawana muujiza hata huu wa kweli. Miujiza yote ni ya kutengeneza. Hawana muujiza wa kweli hata mmoja. Haya, Mama Kaiza miaka 38 pressure, miaka 28 sukari. Haya, yule mkaka yule mdada naye moyo miaka 20, sukari miaka 20. Haya, dada dokta kaugua miaka 30. Mimi na miaka 6 yeye ndio akaanza kuugua. Kaja kufunguliwa na mtu ambaye ameanza kuugua ana miaka 6. Mpaka amekuja kuugua amekutana naye ana miaka 30 na kitu akapata uponyaji. Hayo ndiyo yanayofanya wanifuatilie. Hayo wanaoyaona YouTube maana yanauhalisia. Kama pangelikuwa pana shuhuda za kweli wasingenifuatilia. Kama ningelikuwa ni wa baridi kabisa, hakuna mtu aliyepona, hakuna nguvu ya Mungu, hakuna cha maono, hakuna cha vita, hakuna cha sauti ya Mungu amesema vile hivi Mungu, hakuna cha neno lenye utukufu. Nani angetafuta? Nani angenisogea kutafuta? Ningetembea kwa vizuri sana, hata ningekuwa naenda wakiitwa kuna vikao wachungaji tunaitwa, mimi ningekuwa naenda. Sasa wakiitwa watumishi simu hawanioni, hivi huyu hivi huyu hivi, wakiingia YouTube matendo tu, wakimara wacheo wamekamatwa, unaona, mara mtu ana magonjwa amepona, Yesu haya hapo yanaonekana kwenye picha na mtu huyu hapo, sio kama amepangwa. Lazima wanyanyuke kwa sababu ya ishara wanazoziona, kwa sababu ya moto wanaouona na nguvu inayotembea na inafanya wakae vikao usiku na mchana ili wazimishe hiyo nguvu inawaponya watu miaka 20, miaka 30. Sasa wanapoyaona YouTube hayo ndio yanayofanya wakae vikao. Ndivyo kama Yesu alivyokuwa anasema, huyu ishara zake watu watazidi kumwamini kupitia zile ishara. Kwa na hao wanaokaa vikao kwa kunikalia mimi wanaona nguvu ya Mungu ambayo imeponya watu. Wanaona maana miujiza utendaji imo humo. Ya uponyaji imo humo. Sasa wanapokuwa wanaangalia, huyu alikuwa na miaka 20 kapona, huyu miaka 18 kapona, huyu miaka 16 kapona, huyu mama Kaiza amepona miaka 38, 38.
Kisukari miaka 28 kapona. Huyu Andrew ameparalyze miaka 7 kapona. Huyu mingapi kapona. Sasa unapokuwa unayaona hayo YouTube ndio yanawapa jamba jamba kwamba huyu ataaminiwa, huyu atazidi kuaminiwa. Tufanyeni jitihada ya kumzimisha, anakwenda kuaminiwa huyu kwa sababu ya matendo. Kama ningelikuwa sina nguvu ya Mungu yoyote, hakuna kikao chochote kingefanyika. Hakuna mimi, hata mimi nisingekuwa naitwa hivyo. Wameona nguvu inayotembea. Hiyo nguvu sasa ndio imewafanya wakose kitako, wakose kiti, washinde kukaa, washinde kutulia, kwa sababu wanaona hii nguvu baadaye itakuja kutuaibisha, itakuja kutufunika, hatutakuja kuonekana. Kama leo naponya kiasi hiki, mbeleni tutaonekana takataka. Tufanyeni mchakato, tumzimishe huyu mama kabla hajaenea. Vikao sasa vinaanza, vikao sasa vinaanza, majadiliano yanaanza, maneno yanaanza, watu wanaanza kupanga vita, mpaka wengine wanapanga waliletea hata madawa ya kulevya ili wanizikie kanisani hapa au yazike nyumbani kwangu, alafu walete maaskari waje wanikamatishe. Mipango ambayo Mungu anatuonyesha kwenye maombi. Wanapanga mpaka waniletea hata maiti, wamvute usiku wa manane wamtupie hapo, halafu walete askari kwamba nimeua. Wana mipango mingi mno kwenye vikao vyao hivyo, lakini mipango yote Mungu anaionyesha inabaki wazi.
Amen.
Wanaumbuka,
Amen.
wanapanga kila mbinu, lakini Mungu, niwaambie Watanzania, Mungu hapangiwi kitu na mwanadamu aliyeumba kwa mkono wake. Mwisho wa siku mtakuja kuaibika. Huyu ni Mungu ameshuka duniani kwa habari ya kuwainua watoto wake na kuwarudisha alikowatoa mbinguni. Sema amina bwana mfano. Ngoja tusome hiki kitabu cha Kutoka mstari mmoja tu. Soma.
Amen. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mfalme.
Soma kwa msaada wangu Mungu chini ya jua.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Mungu akamwambia Musa, nimekufanya wewe Musa kuwa kama Mungu kwa Farao. Sasa wewe unayesema najiita Mungu, angalia hapa sasa. Musa alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mwanadamu?
Mwanadamu.
Mbarikiwe na ufalme ZumariDi. Nimekufanya wewe Musa kuwa kama Mungu kwa Farao. Ina maana Mungu alimfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao. Farao ni wanaopinga imani ya Mungu, wapingaji. Kwa hiyo Mungu akamfanya Musa kuwa Mungu kwa wanaompinga Mungu. Sema amen. Sema amina bwana mfalme.
Amen.
Na mimi sasa Mungu amenifanya kuwa Mungu kwa wapingaji wote wanaopinga, mimi ni Mungu wao.
Amen.
Kama ningeanza mimi kujiita Mungu mngesema, lakini huyu ni Musa, alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni mtu kama wewe, kama mimi, lakini Mungu alimwambia nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, nimekufanya wewe kuwa Mungu. Mungu ni roho, lazima mtumishi wake amfanye kuwa Mungu kwa watu wanaowaongoza. Jamani wa Tanzania, hivi mmefungwa na nini nyinyi? Nani amewafunga nyinyi? Msioelewa nyinyi. Mungu anamfanya mwanadamu kuwa Mungu kwa wanadamu. Wanadamu wote wanakwenda kwake. Amefanywa kuwa Mungu kwa watu. Wewe unapokuja kutaka, labda kuna mtu anataka kuua, unakuja kwangu na kuombea, yule mtu akitia kipande kinakauka. Sasa mimi ni nani sasa? Sasa ule ufalme wa giza umevunjwa na nani? Sina Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu. Sasa vipande vinatumwa vinagonga mwamba, vipande vinatumwa vinaonekana, vipande vinatumwa vinapishia hewani. Anayevifanya vifikie hewani ni Mungu ndani ya mwanadamu. Ndugu Mtanzania, pokea majibu.
Amen. Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Wewe nimekufanya kuwa Mungu, pia utazaa nabii. Unaona? Wewe Musa nimekufanya kuwa Mungu, Haruni atakuwa nabii wako. Sasa kinachowashangaza Zumaridi kusema mimi ni Mungu chini ya jua ni nini labda? Kwani Musa alikuwa ni Mungu? Musa alikuwa ni mwanadamu, lakini Mungu alimvika mamlaka ya kimungu. Zumaridi ni mwanadamu, lakini Mungu amempa mamlaka ya kimungu. Na ndio maana watu wenye miaka 30 wanapona. Mtu ameteseka miaka 38 anapata jibu. Mtu ameteseka miaka 28 anapata jibu. Mtu ameteseka miaka 30 anapata jibu. Mtu ameteseka miaka 50 anapata jibu. Kwa aliyempa jibu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya! Sema amina kanisa. Amen. Simama mwanadamu, usitishwe na kuyumbishwa na mtu. Hili ni agano la Mungu wa kweli. Yesu alitikiswa, yeye alitikisika. Mimi leo natikisa, sitikisiki, sitikisiki, siyumbi mpaka niwafikishe watoto wangu kwenye kusudi la Mungu ambalo amewaumbia duniani, mpaka niwafikishe na mpaka mtafika. Kama nimeweza kufungua mtu aliyeteseka miaka 38, mgonjwa leo analala, anapumua vizuri, mzima wa afya njema, kaugua miaka 38, leo mzima. Lazima niwafikishe kwenye kusudi la Mungu. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, mbarikiwe na Mungu chini ya jua. Weka msimamo. Huo mkanda uliovaa umevikwa mkanda ili usiyumbe. Vita iliyoko usiyumbe. Nimetangulia kusema mtu akiwa ndani ya gari huwa anashauriwa funga mkanda, hata kama ajali inatokea asiumie. Kana wewe uko safarini, huo mkanda niliyokufunga nimekufunga ujasiri, hata kama likitokea jaribu lolote lisikuyumbishe, ili ufike kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia. Ndio maana ya mkanda uliopewa siku ya leo. Shetani akikujaribu anakukuta una mkanda. Mchawi akikujaribu anakukuta una mkanda. Maneno ya kwenye ardhi ya barabara yakikujaribu unakuta umefungwa ujasiri, huogopi, huteteleki, unaipigania haki yako. Piganieni haki zenu wa Tanzania, piganieni haki zenu kanisa, pigania haki yako ndugu Mtanzania. Mungu amekuja duniani, anaangalia ushupavu wako wewe ulionao ili akusaidie. Ukilegea na ukayumba, kwisha kwisha, umeenda na maji. Mungu anatafuta tekniki ya kukusimamisha imara, hata kama yakaja maporomoko ya maji, maporomoko ya majaribu hayakupeleki, yanapita, unayaangalia mpaka yanaishirizia. Umesimama mbele za Mungu, umesimama mbele za Mungu. Hata ingekuja mvua ya mawe, jaribu kubwa, unaliangalia wala halikukwaruzi mpaka linapita, wala halikukwaruzi. Wewe umeweka msingi, umeweka msimamo, umefungwa mkanda, hayupo kwenye kutikisa, hayupo kwenye kuzama, hayupo kwenye kuzama ndani ya matope. Mtu haingii matopeni, bali mtu anatolewa matopeni. Amen. Naomba nimuite Olivia. Ameniomba aseme na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ili kusudi ajue Mungu alikonitoa.
Hiyo kwangu ni neema, naiona kama ngekewa, wokovu nao uzima ni zawadi niliyopewa.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.